Hello, habari ndugu msikilizaji wa channel yangu ya Ablusting 99. Usisahau kusubscribe my channel hapo chini and like. Leo nimekuletea kitu kizuri sana kwako ambacho nimeamua kushare na wewe. Kama unavyoona hapa ni mambo ya pesa pesa tu haya. Hii ni system ya network marketing. Na hapa nipo na kampuni moja ya network marketing ambayo inaitwa Oriflame. Mimi kutokana na uzoefu wangu katika network marketing nimegundua kwamba Oriflame Sweden inalipa sana, na ukifanya kazi kwa umakini na kazi endelevu na mkaunga teamwork, basi utatengeneza pesa sana kupitia Oriflame Sweden. Oriflame Sweden ni kampuni ambayo iliyokuwepo nchini Sweden, ambayo ndo ilipoanzishwa na imeanza mwaka 1967, ambayo sasa hivi ina uzoefu zaidi ya miaka 50. Oriflame Sweden ni kampuni ambayo ina deals na mambo ya vipodozi asilia. Vipodozi vyake ni kuanzia kichwani hadi nyayoni. Mfano wa vipodozi vyake kuna sabuni, kuna lotion, kuna maskara, kuna mafuta ya nywele, kuna lipstick na kadhalika. Kama ndugu zangu akina dada na akina mama, hapa ndo penu sana, yani kupiga hapa vipodozi vyake hivi utapendeza sana, na hata si akina kaka pia viko vipodozi vyetu vizuri sana tu, yani ukitumia very nice. Lakini sasa nitaomba nikushirikishe katika hii fursa, kwani fursa hii ili ufanikiwe unatakiwa usiwe mchoyo. Yani mimi nimekushirikisha wewe na wewe mshirikishe mwenzako ili muweze kufanikiwa nyote. Ukiwa mchoyo huwezi kufanikiwa siku zote katika maisha. Lakini sasa je, unajiungaje katika hii fursa? Katika hii fursa unajisajili kwa Tanzania shilingi 10,000. Umeona hapa sign up $5 register fee, yani kwa Tanzania shilingi ni 10,000 tu. Baada ya kujisajili katika ile 10,000 ile ambayo uliojisajili, utapewa katalogi ambayo ni kitabu, utapewa price list, bei ya vitu katika zile bidhaa zetu. Baada ya kujisajili, unachotakiwa wewe ili kuanza safari ya mafanikio, unaambiwa show the catalog and take orders, yani onesha kile kitabu chako alafu chukua order. Collect 200 BP at a cost $100 and qualify for welcome program gift step 1. Yani baada ya kuonesha katalogi yako unatakiwa ukusanye oda ambazo zenye kiwango ya 200 business point, ndio kwa maana ya BP. Ya, ndio unakusanya pointi zako 200. Baada hapo ukifanikiwa kupata pointi 200, una kampuni inakupatia zawadi ambazo ni welcome program, na pia kampuni ndo mwezi ambao inaanza kukulipa. Ukitoka hapo, yani katika ile pointi 200 uliotumia una earn that percentage your return profit 3 $30 addition reward welcome program. Yeah. Tunakuja katika step namba 2 sasa. Step namba 2, baada ya kukusanya pointi 200 na kupokea zawadi zako kutoka kwa kampuni, unatakiwa invite 5 friends to do what you have done. Unashirikisha sasa na wewe ndugu zako, marafiki. Kama mimi nilivyokushirikisha wewe, basi na wewe unatakiwa ushirikishe. Jitahidi sana, jitahidi sana. At least upate angalau watu wa okay. Baada ya hapo unatakiwa ushirikishe ndugu kama watano hivi au mpaka 6 unavyoweza wewe, ikiwezekana hata 100. Yani ni vizuri zaidi, utakuwa umefanya kazi nzuri sana. Ukishirikisha au ndugu zako, waambie bwana wewe, fanyeni kama nilivyofanya mimi, basi nakuhakikishia kama ukiwa na ndugu watano wakifanya kama ulivyofanya wewe, basi almost utakuwa na pointi 600 kwenda 1000 tena huko. Hapo utakuwa katika asilimia 6.
Mwanzo kule pointi 200 ulianza ni asilimia 3, lakini kutoka hapo ukaja katika asilimia 6. Asilimia 6 ni step nzuri sana katika hii kampuni na wanakulipa mshahara mzuri tu. Ukitoka hapo, waambie vijana wako wale ambao uliwapa hii fursa nao wafanye kama ulifanya wewe, yani waalike ndugu na jamaa na marafiki, kila mmoja katika wale watu wako watano wale, alike ndugu jamaa na rafiki, naye amshirikishe katika hii fursa, afanye kama alivyofanya yeye, yani kama mlivyofanya nyie mwanzo nyuma huko, mlijisajili na 10,000, mkakusanya pointi 200, mkishirikisha watu, mkaenda hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, na wao wafanye kama ulivyofanya wewe. Baada ya hapo, ukifanya hivyo nao vijana wako kama akifanya hivyo, basi utafikia pointi 2400 kwenda pointi 3,000 tena, ambapo hapo utakuwa katika asilimia 12 katika cheo cha manager. Katika cheo hiki cha manager kampuni itakuwa inakulipa 353,500, na hapo nadhani kidogo utakuwa unaanza kuona ladha ile ya mafanikio. Ukiwa katika cheo hicho kutakuwa na semina mbalimbali ambazo zitakafanyika sehemu mbalimbali, na wewe kama ni manager wa hiyo kampuni utapewa fursa ya kwenda hizo semina na kuenjoy maisha, na utaenda katika hizo semina kwa pesa ya kampuni. Nikija katika step number 4 and 5, wale vijana wako ambao wameshirikisha ndugu zao wahimize na wao washirikishe wenzi wao, alafu wafanye kama ulivyofanya wewe. Ukifanya hivyo, bila shaka naamini utakuwa katika asilimia 21 ambayo ni pointi 10,000. Katika asilimia 21 pointi 10,000, kampuni itakuwa inakulipa 1,932,000. Nadhani hapo kidogo itakuwa shavu nene, sasa unaanza kuelekea katika njia ya mafanikio. Kama ulikuwa huna gari, utaanza kutafuta gari, utaanza kuvaa nguo nzuri na kupendeza nini, mambo ni kama hayo. Hapo nakuwa katika cheo cha director. Sasa wewe kila ukienda juu hapo unazidi kuingia shavu, na kila vijana wako wakipiga kazi pia wanazidi kuingia shavu. Kwa leo nitaomba niishie hapa, ila nakuomba fuatilia video zangu kwa sana, utaelewa mengi sana jinsi ya make money. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa maoni zaidi niachie comment hapo chini. Naomba kama hujaelewa vizuri au umevutiwa na hii fursa, nitafute kwa namba yangu ya simu 0715296915. Asanteni sana, nashukuru sana. Usisahau kusubscribe my channel. Thank you.